Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina ni mimi naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo. Kama chama tumeguswa na kile ambacho kinaendelea kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo tumeona lazima tusiwaache Chadema peke yao, na tulianza kama mwanzo, mlisikia kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuhimiza wanachama na viongozi wa chama kuhakikisha kwamba tunahimiza sio wanachama wetu tu, hata wananchi kwamba kuhakikisha mwenye 500, mwenye 5,000, mwenye 10,000 aweze kutoa ili kuweza kurahisisha viongozi wetu ambao wapo ndani waweze kutoka. Tunafanya hivi ni kwa sababu tunatetea demokrasia, kwa sababu mishale tunaopigwa vyama vya upinzani havipigi Chadema peke yake, tunapigwa karibuni vyama vyote vya upinzani. Lakini tunafanya hivi kutetea demokrasia. Viongozi hawa wamewekwa ndani ni kwa sababu ya ustahimilivi wao wa kutetea demokrasia. Kwa hiyo tunavyotaka hawa watoke nje haraka, tunataka waje waendeleze mapambano ya kidemokrasia na kuonesha namna gani tuko wamoja, na kuonesha namna gani upinzani haujafa, na kuonesha namna gani umoja na mshikamano wa vyama pinzani bado upo imara. Tuliona jana kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na katibu mkuu Dorothy Semu walifika hapa, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, wakakabidhi shilingi milioni 2 kama chama. Lakini tukasema haitoshi, sisi kama ngome ya vijana na tunapaswa tubebe jukumu hili. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi ya kumobilize vijana, sio vijana wetu wa chama tu, vijana wote nchini kwamba watoe chochote walichonacho. Lakini kama ngome tukaona ni namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza sisi angalau tutoe kidogo ambacho tunacho. Kwa hiyo nimeambatana na wanachama wa chama chetu cha ACT Wazalendo, nimeambatana na katibu ambaye aligombea ambao anasubiria kuthibitishwa na halmashauri kuu ya chama. Pia nimeambatana na katibu ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Nimeambatana na pia katibu wa tawi la chuo kikuu University of Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimeambatana na wanachama wengine kuja pamoja kutoa kile ambacho tumejaliwa, kwa sababu ni muda mfupi sana. Kwa hiyo tumejaliwa tulichokipata tuje kukikabidhi, lakini hatutoishia hapo. Bado tunaendelea kuhamasisha watu na vijana waendelee kuchanga, na bado sisi wenyewe tunaendelea kuhamasisha kutoa michango zaidi. Kwa kile ambacho tumejaliwa tumekileta, tumejaliwa kuchanga shilingi 400,000 ambayo tunayo hapa cash, tutaitoa. Lakini sio hivyo tu, tutaendelea kuhamasisha vijana wengine wa ndani ya chama chetu, nje ya chama chetu kuendelea kuchanga ili viongozi wetu ambao wapo ndani watoke, tuendeleze na mapambano ya pamoja. Haya mapambano sio madogo. Leo hii amewakuta viongozi wetu wakubwa wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kesho atamkuta kiongozi wetu mkubwa wa chama cha ACT Wazalendo, labda sio mkubwa, atakuta mwanachama mwingine au kiongozi. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja na mshikamano. Maumivu ambayo Chadema wanapitia yasiishie kwa Chadema tu, yaje hata kwetu, yale maumivu tuyahisi. Ndio namna tunavyoweza kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zetu vijana wenzetu wa baraza wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo, kama alivyosema kiongozi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo kwamba mapambano haya kwa ujumla wake yanamhitaji kila mmoja wetu. Wasiwepo watu wa kundi la watu ambao wanafikiri kwamba zoezi hili au changamoto hii ambayo inatukuta ni ya watu fulani. Kuna watu wapo wanafikiri kwamba jambo hili ni la wanasiasa. Nyinyi ni mashahidi wenyewe. Wapo wafanyabiashara, wapo watu kutoka kada mbalimbali waliojaribu kuzungumza, ambao wanaumizwa, ambao wananyanyaswa, ambao wamebambikiziwa kesi. Wapo wakina Tito Magoti wako ndani. Wao kesi zao za money laundering ni kwa sababu tu ya kujaribu kuwanyamazisha. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mfano ya picha ya moja kwa moja kwamba nchi yetu inapitia wakati mgumu na tunapaswa kusimama kama Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali mrengo wa namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo niwaalike vijana, niwaalike Watanzania kwa ujumla kwamba kama nchi inapitia wakati mgumu, ni wakati wa kusimama wote kwa pamoja. Mimi naweza kusema nchi yetu sasa hivi kama inasubiria kupata corona itakuwa imechelewa sana.
Tayari tunayo korona kubwa kwa muda wote wa miaka 4 ambao tuna huyu kiongozi ambaye anatuongoza. Tanzania inaugua korona, na korona yake kubwa ni ya demokrasia, ni ya unyanyasaji ambao unatupata wa Tanzania kadiri tunavyojaribu kusimama, kusema, kuzungumza, kurekebisha mambo ambayo ni ya mustakabali wa nchi yetu. Lakini dola ya Chama cha Mapinduzi, dola ya Rais Magufuli haitaki na haipendezwi na mambo hayo. Na sisi tutasema kwamba kwa sababu ni mapambano, hatutochoka. Na wale wanaotaka kutuunga mkono wa vyama rafiki na wapambanaji wengine, karibuni tuunganishe nguvu ya pamoja ili jambo hili liweze kufika mwisho, ili ikome dola ya Chama cha Mapinduzi kufanya unyanyasaji, na ikiwezekana Mungu akibariki Oktoba, basi huwe ni mwisho wao wa kuendelea kushikilia nchi yetu. Asante.
Ili jukumu la kulipa karibu milioni 300 na kitu hivi, kiukweli inatuumiza vibaya mno kwa sisi vijana wa ACT Wazalendo, inatuumiza pia na inaumiza pia mpaka wananchi ambao walikuwa chini zaidi wamepata kuumizwa kuhusiana na hili jambo. Kiukweli nchi yetu sasa hivi tunanyanyaswa, hatuna, wanasema kwamba tuna amani, lakini ile amani hakuna, hakuna ule ushikamano, ule umoja haupo. Lakini kwa vyama pinzani tunaamini kwamba tunahitaji sasa hivi tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwa ajili ya kuwakandamiza wa CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.